Lakini ndio nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Mpanda mjini nikashinda na Magufuli akaiba ubunge wangu. Lakini mnajua kilichotokea baada ya hasira ya Mungu kutokea, yeye hayupo, tuko mjini tunaendelea kula vitu. Lakini ndio mwenyekiti wa Chadema kwenye mkoa wa Katavi. Ndugu zangu watu wa Kasinde, nawashukuruni sana kwa mapokezi makubwa ambayo mmetupatia kama viongozi ambao tumefika katika eneo hili. Awali ya yote, ziara ya mkoa wa Katavi viongozi ni kuja kutambulisha viongozi wapya ambao wamechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Viongozi wangu, naomba msimame wote, viongozi wapya katika ngazi zote niliyokuja nao na mlioko katika kata hii. Nadhani viongozi wangu mmewaona, kuna wengine mko huku nyuma, sidhani kama mtawaona. Mmeona viongozi wapya wa wilaya pamoja na majimbo yote, mmewaona? Si wako vizuri hao? Wako tayari kwa ajili ya mapambano. Kuanzia mwakani uchaguzi wa serikali za mitaa kuelekea uchaguzi mkuu, hatutakubali kuibiwa kijingajinga tu. Yaani mtu unashinda hautangazi. Tutafanya maandamano na tutahamasisha wananchi kuhakikisha tunashika nafasi zetu, na hata kama akitangazwa mtu ambaye hajashinda, tutahakikisha hafanyi kazi, aidha anahama kijiji au anahama kitongoji au anahama kwenye kata au anahama jimbo, kwa sababu haiwezekani wananchi hawa wanapiga kura, wanafanya kazi katika mazingira magumu, wanaamua kumchagua mwakilishi wao, alafu serikali unakuja unawaletea watu boya ambao wanashindwa kutatua kero, na matokeo yake wanakula kodi za wananchi, wanachangisha michango mbalimbali, wanashindwa kutatua kile walichokubaliana kama kijiji au kama kitongoji. Hatuwezi kukubaliana na watu wa aina hii. Ndugu zangu watu wa Kasinde, ninatambua kuna changamoto nyingi katika eneo hili, pamoja na masuala ya wazee ambao kimsingi sasa mlitakiwa kuendelea kupewa pesa kwa ajili ya kusaidia mambo mbalimbali katika kaya zenu, lakini serikali hii imekuwa inawabagua kwa kuangalia huyu ni Chadema, huyu sio CCM. Hii tabia ikome kwa watendaji, na ninamweleza mtendaji tabia yake ya kuendelea kunyanyasa watu. Na hata viongozi wangu wa Chadema nimewaambia katika ngazi zote, ninaomba tujipange na tusimamishe wagombea ambao watakuwa ni chaguo la wananchi. Kama kuna kiongozi anajiona sio msafi, asichukue fomu, kwa sababu hatuwezi kujitofautisha na CCM. CCM wote ni wachafu kuanzia ngazi ya kijiji mpaka rais wao, lakini Chadema tunahitaji kusimamisha watu ambao watakuwa hawana maswali kwenye jamii, watasimamia fedha zetu, watasimamia kodi zetu, watatusemea na kuikosoa serikali ya Chama cha Mapinduzi, na hatimaye tukashike dola. Baada ya kusema haya machache, ndugu zangu,
Fuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.